Jina naitwa Mwanaisha Luhaga, ni afisa habari kutoka TFS. Kwenye maonyesho haya ya bidhaa za viwanda, sisi kama TFS tumekuja kuonyesha namna gani vitu ambavyo tunavisimamia vinapelekea katika ukuaji wa viwanda. Wananchi wakija kwenye banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, tuna mambo mengi. Utaanza ile hatua ya mwanzo kabisa ya uzalishaji, uandaji wa mizinga. Kwa hiyo utakuta mizinga, utaelekezwa namna ya uwekaji wa mizinga, uandaaji wa eneo la manzuki ambao ni eneo la kufugia nyuki, lakini utapata ule utaratibu wote ambao unatumika katika kuchakata mazao ya nyuki mpaka inapofikia hatua ya mwisho inaenda kwa mlaji. Lakini ukiachana na mazao ya nyuki, kwenye mazao ya misitu utakuja utapata taratibu za jinsi ya upandaji wa miti, hatua ya mwanzo kabisa, uandaji wa bustani, upandaji wa miti kwenye mashamba, uvunaji, utapata zile taratibu zote ambazo zinatakiwa katika uvunaji, usafirishaji wa mazao ya misitu ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini ukiachana na hiyo, tumekuja tuna mashine ambayo iko nje kule. Ile mashine tunaendelea kuhamasisha wananchi. Mazao ya misitu, unapofanya biashara mazao ya misitu lazima upate faida. Kuna mashine ambazo ni za kisasa zitamsaidia yule mwenye kiwanda ili aweze kupata mazao mengi ambayo yanatija. Wengi wamekuwa wakilalamika, lakini wanasahau kwamba teknolojia wanazotumia haziwaletei zile faida. Unakuta mtu anatumia msumeno mnene, lakini kwa sasa hivi tuna msumeno ambao ni mwembamba kabisa ambao utamsaidia mwananchi kupata, kama ni mbao anapata mbao nyingi kwa wakati mmoja.
Mimi naitwa Cuthbert Naburi, ni mkufunzi toka Chuo cha Viwanda vya Misitu Fiti Moshi. Sisi tuko chini ya Wizara ya Maliasili na ni chuo ambacho kinamilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kazi yetu sisi ni kufundisha wanafunzi katika wanaosomea fani ya uvunaji na uchakataji endelevu wa mazao ya misitu. Hizi mashine kama mnavyoziona na kama nilivyozungumza kwamba hizi mashine kazi yake ni kuchakata malighafi zinazozalishwa na Wakala wa Huduma za Misitu. Kwa ile miti yetu inayozalishwa kule katika mashamba yote ya TFS, hizi mashine zinachakata kwa ufanisi mkubwa. Kwa sasa tunapozungumza maana ufanisi mkubwa, ina maana kwamba haziharibu magogo, tofauti na miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo sasa hii inaakisi vizuri kabisa mtizamo wa Rais kuhusu sera ya viwanda na vile vile kuakisi na vile vile kutoa taswira nzuri katika Tanzania ya uchumi wa kati. Kwa hiyo sasa tutakuwa na badala ya kuwa na zile mashine za kutumia misuli zaidi, tuna hizi mashine za kisasa ambazo kama ulivyoona kwamba idadi ya maopereta, hii moja inaendeshwa na mtu mmoja na hii nyingine inaendeshwa na watu wawili.